Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wetu, leo tukiwa katika mwendelezo katika darasa zetu mbalimbali za adhkar na dua pamoja na vipindi vingine mbalimbali ambavyo vinarushwa kupitia katika chaneli yetu hii. Lakini leo tumekuja na somo maalumu, mada maalum ambaye atakayesikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi kuna faida kubwa sana siku ya leo atakwenda kuipata biidhnillahi taala. Mada leo inasema usipuuze haya mambo sita nyumbani kwako, baraka za Ramadhani zinapotea kimya kimya. Narudia, mada inasema usipuuze haya mambo sita nyumbani kwako, baraka za Ramadhani zinapotea kimya kimya. Ni vyema ukasikiliza somo hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili ukaweza kuyafahamu ni yepi hayo sita ambayo leo tunakwenda kuyaangalia, ili insha Allah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baraka za Ramadhani zisipotee katika nyumba yako. Kwa hiyo ni vyema ukafuatilia na kusikiliza darasa hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili ukaweza kupata faida kwa mada na somo ambalo kwamba leo tunakwenda kukuletea kuhusiana na mambo takriban sita haya ambayo ya usiyapuuze, bimaana uyaondoshe katika nyumba yako yasije yakaondosha baraka. Ni baraka akiwepo haya zinaondoka kimya kimya. Tuanze na jambo la mwanzo katika hayo sita. Jambo la mwanzo, al-awanu al-mathlumat wal-maksura. Hii jambo la mwanzo. La mwanzo kabisa, usiache katika nyumba yako na wala usipendelee mara kwa mara kuacha vyombo vilivyopasuka au kuvunjika katika nyumba yako. Aidha glasi ya maji, kikombe cha maji, bakuri ya udongo ikavunjika na kadhalika na kadhalika, basi usiviache vikawa vinatumika. Vitu hivi mara nyingi sana huwa anavipenda sana sheitani kuvitumia katika hali kama hiyo. Msikilize Mtume Muhammad anasema, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, naha an shurbi min thulmati alqadha. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuzuia, ametukataza kutumia kunywa katika chombo kilichopasuka, ama glasi ama si kikombe ama kitu gani, amekataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mara nyingi nyumba yako ikiwa unapendelea sana kuacha vitu vilivyopasuka, basi vitu hivi mara nyingi sheitani huwa anavipenda na anavipenda sana kuvitumia. Kwa hiyo jambo la mwanzo kabisa ni hilo, visiwepo katika nyumba yako. Jambo la pili, almaraya almaksuratu walmutasaddia. Jambo la pili, vioo vilivyovunjika au kupasuka ukaviweka katika nyufa za nyumba yako. Bimaana vioo vilivyopasuka au kuvunjika alafu ukaviacha katika nyumba yako, hususan ukaviweka katika kuta zako, mfano katika maeneo mbalimbali, hali ya kuwa vioo hivyo vimevunjika, ni hatari na haifai. Cha msingi vikiwepo viondoshe, kwa sababu hivi vyote hivi ni miliki ya sheitani. Kwa hiyo vikiwepo, basi mara nyingi mashaitani wanakuja kuharibu katika nyumba yako. Kwa hiyo jambo la pili ndio hilo, liondoshe na lisiwepo katika nyumba yako. Hiyo jambo la pili inshallah. Jambo la tatu, as-sihru wat-talasimi wal-ihjab. Jambo la pili, jambo la tatu, zisiwepo sihru, bimaana vitu vya uchawi au maneno ya uchawi. Talasim ni vile vitu ambavyo vimeandikwa andikwa maneno ya kichawi na kuweka mahirizi katika nyumba yako.
Jitahidi sana ndugu yangu katika imani, vitu hivi visiwepo katika nyumba yako, kwa sababu vinaondosha baraka za Mwenyezi Mungu, zinaondosha baraka za Ramadhani kimya kimya. Kwa hiyo jitahidi sana matarasimu haya yanayoandikwa andikwa maneno ya kichawi, mahirizi mahirizi hayo basi yaondoshe katika nyumba yako. Usipokiyaweka hayo basi baraka za Mwenyezi Mungu au baraka za Ramadhani zinaondoka kimya kimya. Hilo ni jambo la tatu katika yale sita ambayo leo tunakwenda kuyazungumza. Jambo la nne, almaazifu wal alatu at-taribi. Jambo la tatu ni vyombo vya mziki na ala, vile vifaa vya burudani basi visiwepo katika nyumba yako. Usipende kuweka vifaa vya mziki ama ala zile za burudani katika nyumba yako, hususan ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu vile vitu vyote ni miliki ya shaitani, na shaitani mara nyingi huwa anapenda sana vitu kama hivyo. Hasa ukiweka katika nyumba yako, basi tayari na wao wanaweka makazi katika nyumba yako hiyo. Hicho ni kitu cha nne katika vile sita ambavyo leo tunakwenda kuvizungumza. Cha tano, atarku alqumamati fil baiti. Kitu cha nne, usiwache takataka katika nyumba yako. Cha tano hicho, usiwache takataka katika nyumba yako. Usipendelee mara kwa mara kuacha uchafu ama taka zikazagaa katika nyumba yako. Hiki ni kitu cha tano katika vile sita ambavyo leo tunakwenda kuviangalia biidhnillahi taala. Tumeanza cha kwanza, cha pili ni kioo, cha tatu matarasimu, cha nne ala za mziki, na cha tano ni kuacha taka katika nyumba yako. Zinaondosha baraka, na mara nyingi nyumba ikiwa na uchafu, basi mashaitani wanaoipenda na kuimiliki nyumba hiyo. Nyumba ambayo ndani yake na uchafu, mashaitani wanaipenda na malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala huwa hawaingii katika nyumba hiyo. Hicho ni kitu cha tano. Na kitu cha sita na cha mwisho kabisa, tamathil wasura, ni masanamu na mapicha. Tumekatazwa na Mtume wetu Muhammad kuweka masanamu katika nyumba zetu na kuweka mapicha katika majumba yetu. Kwa hiyo kama vitu hivi vipo katika nyumba yako, elewa kwamba baraka za Ramadhani zinaondoka kimya kimya, hali ya kuwa wewe mwenyewe uelewi na hali ya kuwa wewe mwenyewe hujui. Insha Allah, kama vipo vitu kama hivi, basi viondoshe katika nyumba yako ili baraka za Allah zimiminike, hususan katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na imani mpaka hapo utakuwa umenielewa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.